Mara baada ya muda mfupi wa kubaini na kufanya uchunguzi juu ya kiwango cha mastraika wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia hapa Omar Jobe na mastraika wengine ambao wanaodumu katika nafasi hiyo, viongozi wa Simba wamefikia hatua ya kuhitaji huduma ya Jean Baleke kwa mara nyingine tena akitokea pale nchini Kongo, na of course ni maamuzi ambayo yamepitishwa hivi leo katika kikao cha bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo, wakitanabaisha na kusema kwamba Jean Baleke anastahili na anastahili sana kusalia katika viunga vya Msimbazi, kwani kiwango chake cha ufungaji ama kiwango chake cha kisoka kiko juu sana zaidi ya wale ambao wamewasajili katika dirisha dogo la usajili. Na pengine hii ni taarifa ambayo imewakosha ama imesisimua hisia za mashabiki wengi wa Simba Sports Club, na wengi pia imewastajabisha na of course imewafikirisha ni kama uongozi wa Simba hivi sasa unahitaji ama una mpango wa kurejesha huduma ya Jean Baleke. Ni kitu gani hasa ambacho pengine kiliwafanya viongozi hao waachane na mchezaji huyo, na pengine ilikuwa ni pressure ya muda na kutaka kuingiza wachezaji wapya ambao pengine walifikiri kama watakuja kuwa na impact kubwa ndani ya klabu ya Simba. Vitu vimekuwa tofauti sana katika soko la usajili, kwani kile ambacho viongozi wengi wanategemea basi vinakuwa ni vitu tofauti sana, na kupata striker mwenye uwezo mkubwa kama Jean Baleke huwa inakuwa ni kitu cha nadra sana, na of course ni kitu ambacho si cha kawaida sana kwa wakati huu uliopo sasa hivi. Mchezaji kama Jean Baleke kumpata kirahisi hivyo ambavyo pengine wao wanafikiria, kwani ni mchezaji ambao tayari yuko katika mkataba na klabu nyingine. Hivyo basi Simba Sports Club itahitajika kuvunja mkataba na wa Jean Baleke ndani ya klabu hiyo, na pengine ndipo ambapo watafanikiwa lengo lao la kurudisha ama la kumrudisha huyo mchezaji striker mkongomani Jean Marcos Baleke. No doubt Jean Baleke amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha ushindani mkubwa na uwezo mkubwa katika nafasi anayocheza. Kumbuka katika msimu wa kwanza ambao alikuja kucheza klabu ya Simba akiwa kama mchezaji wa Simba alikompiti na moja kati ya mastreka ambao walikuwa katika kiwango bora sana, na alijitahidi pia na yeye kufunga magoli mengi akafikisha magoli 8 mwishoni mwa msimu, lakini ingawa alicheza nusu msimu tu ya mashindano ya NBC Premier League. Na hivi leo ama tunavyozungumza wameyakumbuka tayari matunda ama matokeo positive ya Jean Baleke ndani ya uwanja, na wameona kuna haja ya kumhitaji mchezaji huyo kwa mara nyingine tena. Of course ni makosa wakati mwingine anafanywa na uongozi na kwa kukubali ama pengine kwa kushawishika ama kwa kushawishiwa na makocha ambao wamekuwa wakizitumikia timu hizo, lakini kimsingi unaona ni jinsi gani ambavyo Abdelhak Benchikha kama kocha mkuu wa klabu ya Simba alifanya makosa kwa pengine kwa kumuondosha ama kumfungashia vilago la Jean Baleke, kwani Jean Baleke ni mchezaji mwenye uwiano mzuri wa kufunga magoli, amekuwa akithibitisha katika mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza, na kutokana na malengo ya Simba ambayo wako nayo hivi sasa, pengine kutenga katika hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa, basi kitu pekee ambacho